Na toba ya kweli ya kimungu inazaa mabadiliko ya ndani ambayo yanaakisiwa nje. Automatically maisha ya mtu yanabadilika, namna yake ya utendaji inabadilika, namna yake ya kuongea inabadilika, mwenendo wake unabadilika. Haleluya, haleluya. Kwa si swala la maneno tu, na nyakati tulizonazo bahati mbaya sana hata swala la toba halina nafasi kubwa sana katikati ya maisha ya watu, halina nafasi kubwa sana kwenye mioyo ya watu. Jambo lenye nafasi kubwa kwenye maisha ya watu ni jambo la ibada, kwamba tunamwabudu Mungu inatosha, lakini tunamwabudu Mungu ambaye hatuna ushirika naye, hatuna uhusiano naye, hatuna uhusiano na maisha mazima ya kimungu ndani yetu. Watu wanataka kusikia habari za kubarikiwa. Unaenda ibadani uambiwe unabarikiwa. Ngoja nikwambie, maisha hayo ya kuambiwa utabarikiwa, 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 Biblia imeyapa hesabu ni miaka 70, ikiwa una nguvu miaka 80, lakini pia ni maisha yenye taabu na ubatili mtupu. Maisha ya toba yanakutengenezea maisha zaidi sasa na baada ya hayo yaliyojaa ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa toba si swala la mdomo, ni swala la akili ya mtu, ni swala la moyo wa mtu, ni swala la nafsi ya mtu kubadilishwa. Na ikibadilishwa, matunda, matokeo, matendo ya nje yatasema huyu mtu amebadilika. Uhitaji kumwambia mtu umeokoka, maisha yako yatasema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kutangaza nimeokoka. Unavyoongea na watu wengine, unavyowasiliana na watu wengine, unavyoishi na watu wengine, watasema kwamba huyu mtu ameokoka. Ukiona unapambana sana, ukiona unapambana sana kujielezea kwamba nimeokoka, mimi naitwa Godlisten Nkya, ndio nimeokoka nampenda Yesu. Kabla hujasema nimeokoka nampenda Yesu, wanamuona huyo Yesu? Toba yako, toba iliyoko ndani yako inaleta tafsiri nje ambayo watu wengine wanaweza kuiona. Inamwakisi huyo ambaye unasema kwa mdomoni kwamba unampenda.